Wakati mwingine dunia husimama kwa muda, si kwa sababu ya amani, bali kwa sababu ya majonzi. Na leo twarudi nyuma hadi mwaka 1994 nchini Angola, ambapo moshi wa treni haukusafiri tena kwenye reli, bali ulipaa juu ya majeraha ya kihistoria. Katika eneo la Tolunda karibu na reli kuu ya Angola, treni ya abiria ilianza safari yake kama kawaida, ikiwa imebeba makumi hadi mamia ya wasafiri, baadhi wakitafuta matumaini, wengine wakikimbia madhila ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoikumba taifa hilo kwa miongo kadhaa. Treni hiyo, kutokana na mwendo kasi kupita kiasi na miundombinu ya reli iliyoharibiwa na vita, ilitoka kwenye reli na kuporomoka kwenye bonde lenye kina cha takriban mita 10. Mabehewa ya treni yalivunjika vipande na abiria wengine walinaswa katika vifusi vya chuma kilichopinda kama midomo ya mauti. Watu wasiopungua 300 walipoteza maisha na zaidi ya 140 walijeruhiwa vibaya. Miili mingi haikutambulika na familia nyingi hazikuwahi kujua wapendwa wao walienda wapi. Katika taifa lililokuwa tayari linalia kwa machozi ya vita, ajali hii iliongeza ukurasa mwingine mzito wa huzuni kwenye historia ya Angola. Ajali ya Tolunda haikuwa tu ya chuma na miili, bali pia ilikuwa ajali ya mfumo, ajali ya kusahau binadamu na ajali ya miundombinu isiyotunzwa. Ilitufundisha kuwa usalama si jambo la hiari, ni wajibu, na kwamba katika kila safari ya maisha ya mtu mmoja mmoja ni ya thamani sawa na ya wengine. Leo tukikumbuka waliopotea, tuweke dhamira ya kujenga jamii zinazojali, zenye mifumo thabiti, kwa sababu kila safari inapaswa kufika salama. Na hii ni The Reminder, na makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Rose Paul.